Katika hafla ya kufunga mradi wa miaka 5 wa USAID Kizazi Kipya unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Kokoda kwa ufadhili wa PAST uliokuwa umejikita katika kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kutoa elimu ya ukimwi, makuzi na malezi, George amesema hakuna shaka kwamba mkoa utakuwa umepata mabadiliko makubwa chanya, hivyo ni vyema tafiti mpya zikafanyika ili kutoa hamasa na picha mpya ya mkoa wa Njombe katika maambukizi ya virusi vya ukimwi na udumavu.
53.6% Ni sahihi kweli? Hiyo takwimu ni 2018, si ndio? Kama sijakosea watu walishe. Hivi mpaka sasa hivi kweli na jitihada zote ambazo wameshafanya Kokoda, wamefanya PAC, sio kweli haijashuka. Issue ya HIV. Njombe ukimwi upo. Na sisi tunaongoza 11.4. Na hiyo takwimu haijawahi kufanyaje? Kubadilishwa.
Mimi nawapongeza. Mimi nilikuwa nafanya ufuatiliaji mdogo mdogo wa chini chini. Njombe watu wanapima sana. Isipokuwa takwimu zetu tunazijumlisha. Lakini kumbe mahali huyo huyo nimepima Idundilanga, nimepima kituo cha afya, nimepima Ikona.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo tangu uanze kutekelezwa mwaka 2016 hadi hivi sasa, meneja wa mradi Beatrice Malekela amesema umefanikiwa kusaidia zaidi ya watu 20,000 kwa namna tofauti, huku akieleza juu ya nguvu kubwa iliyowekwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi.
Tukishamtambua tumuunganishe sasa kwenye wadau wengine, taasisi nyingine, ili aweze kuwa mfuasi mzuri wa dawa. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunawaibua na wengine ili tuwaunganishe kwenye huduma.
Nao baadhi ya wanufaika wa mradi huo akiwemo Erida Mng'ong'o, Dismas Chaula na Jokimana Nyato wametoa ushuhuda kuhusu manufaa makubwa walioyapata ndani ya mradi huo kiuchumi na kiafya.
Kikundi chetu kinaitwa Amani Hofu Yetu. Tuna watu ambao sio waathirika ni 6, sisi waathirika tuko 16 na vile vile ni wajane. Lakini mpaka sasa hivi kupitia elimu hii hatuna wasiwasi, tunafanya shughuli zetu na tunaelimisha kwa vijana wale ambao ni bado wajikite sana na ili gonjwa hili.
Kwa kata ya kwangu mimi, kata ya Mtwango, tumebahatika kupewa mashine ya kutotolesha vifaranga, pia mashine ya kuchakata chakula.
Wakati mradi wa USAID Kizazi Kipya ukifikia ukingoni, shirika la Kokoda limesema kuwa tayari limekuja na mradi mwingine unaofahamika kwa jina la Achieve ambao utaendelea kulisaidia kundi hilo muhimu katika jamii. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.